Fanya maombi ya kupindua kiti cha maadui zako na kuikomboa nafasi yako. Kuna kiti ambacho wamekaa maadui zako ambao wanatesa maisha yako. Kuna kiti ambacho watu wanatawala kwa ajili ya kuyaumiza maisha yako. Na mwingine unanisikia, kuna kiti chako kinakaliwa na mtu mwingine. Maana ya kiti ni utawala, maana ya kiti ni nguvu ya kufanya maamuzi, maana ya kiti ni uwezo wa kumiliki. Kuna nafasi ambayo ilitakiwa ukae mahali pale, lakini mahali hapo wamekaa maadui zako na wanatumia kiti hicho kuyaumiza maisha yako, wakitaka ubaki hapo hapo, ushindwe kabisa kuinuka. Bwana amenipa mwongozo na amenipa mafunuo maalum ya kuomba kwa ajili ya kupindua viti ambavyo vimekaliwa na maadui zetu, vya kupindua viti ambavyo vimekaliwa na watu ambao ni watesi wa maisha yetu. Kuna watu mnateswa, kuna viti vyenu viko mahali, na mwingine kuna kiti mtu amekaa kwenye kiti hicho, anatumia mamlaka hiyo kutesa maisha yako, kutesa kile ambacho unakihitaji. Nasema katika jina la Yesu, kama neno la Bwana liishivyo na Bwana aishivyo, kila waliokaa kwenye kiti chochote, haijalishi kwenye mamlaka gani, haijalishi kwenye kitengo gani, haijalishi kwenye nafasi gani, wataenda kung'olewa. Tunapindua viti, kama ni vya kichawi, kama ni vya kimamlaka, vinaenda kupinduliwa na utaenda kuona matokeo katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema kwenye kile kitabu cha Ezekieli sura ya 21 mstari wa 26 na 27, Biblia inasema kwamba Bwana asema hivi: kiondoe kilemba, ivue taji, haya yatakuwa tena kama yalivyo, kikweze kilicho chini, kakishushe kilichoinuka. My God, rakatadadia. Mstari wa 27 anasema kwamba nitakipindua. Oh my God, nitakipindua. Atarudia tena, nitakipindua hiki nacho hakitakuwa tena hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake, nami nitampa. Jesus Christ, rikatadia masakata. Soma pamoja nami kitabu cha Ezekieli sura ya 21 mstari wa 26. Ritakaparadia mashakata ratakadia maseketeredia. Bwana Mungu asema hivi: kiondoe kilemba, ivue taji, haya yatakuwa tena kama yalivyo, kikweze kilicho chini, kakishushe kilichoinuka. Mstari wa 27, nitakipindua, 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 hicho nacho hakitakuwa tena hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake, nami nitampa. Ni maombi yangu kwako Bwana. Kuna watu wamekaa kwenye nafasi za watu. Kuna watu wamekaa kwenye nafasi za watu, nafasi za kindoa, nafasi za kielimu, nafasi za kiuchumi, nafasi za kiutawala, nafasi za aina yoyote ile. Kuna watu wamekaa kwa nguvu za giza, kuna watu wamekaa kwa mamlaka fulani. Leo kwa jina la Yesu, kila ambacho ni haki yako, ambacho kuna mtu alikaa akawa anatumia haki yako kinyume mapenzi ya Mungu. Wengine mmeibiwa ardhi, wengine mmeibiwa vitu fulani kwa kesi za mahakamani, wengine mmenyang'anywa haki zenu, wamepewa wengine kwa sababu ya mamlaka. Risi katapa mashaka rata jeketeredia. Nasema kama Bwana ishivyo, ile nguvu aliyoweka Mungu ndani yangu iende ikadai haki yako mahali popote ilipo. Hata kama ni uchumi wako, kuna mtu anautumia. Hata kama ni nyota yako, kuna mtu anaitumia. Tunaenda kupindua hicho kiti, tunaenda kupindua hiyo madhabahu, tunaenda kupindua hayo mamlaka, tunaenda kupindua hiyo nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Mwingine ilibidi uolewe zamani, ilibidi upate kitu fulani zamani, ilibidi uweze kufanikiwa zamani, lakini kuna mtu amekaa kwenye nafasi yako, amekaa kwenye malango yako, amekaa kwenye kiti chako. Kama Bwana ishivyo, amesema atakipindua, atakipindua, atakipindua. Nami nasema katika jina la Yesu Kristo, yeyote yule aliyekaa kwenye nafasi yako aende akapinduliwe kuanzia sasa. Nataka niombe na wewe, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu kwa imani. Iko nguvu ya Mungu inanitoka hapa. Kuna mtu unafunguliwa kuanzia sasa, unasikia msisimuko, unasikia mwili unachemka, unaona kama kuna hatima yako ilikuwa imekaliwa na watu wengine, unaona kama kuna watu wa msingi na muhimu kwako walikuwa wameibiwa, walikuwa wamewekwa mbali na wewe. Kuna watu wa muhimu ambao adui ameweka uzio, amekuzuia usionane nao, amekuzuia wawe mbali na wewe. Kuna wengine mko kwenye familia, mna watu ambao wanaweza kuwasaidia, mna watu wanaweza kuwainua, lakini shetani amewaficha, amefunika hatima yenu. Hakuna anayeweza kukugusa, hakuna anayeweza kukushika mkono. Leo katika jina la Yesu tunaanza kupindua hivyo viti vilivyokaliwa Na wale maadui zetu. Napindua, napindua, anza kupindua. Kama uko jirani na kiti, endelea kupindua, geuza chini juu, juu chini, geuza hizo nafasi, geuza hizo nafasi, haribu hiyo ufalme, haribu hizo madhabahu katika jina la Yesu. Nami natuma moto hapo ulipo, natuma moto hapo ulipo, natuma moto hapo ulipo, napindua, napindua, napindua kila mahali ambapo nafasi yako ipo, kila mahali ambapo heshima yako ipo, napindua kuanzia sasa, napindua kuanzia sasa. Rekete mashakataba ratakadayando, kwa jina la Yesu. Wengine afya zenu zimeibiwa, wengine amani zenu zimeibiwa, wengine ndoa zenu zimeibiwa, wengine uchumi wenu, mikono yenu imeibiwa. Naifungua hiyo mikono, naondoa kila pepo anayetumia nyota yako. Ewe shetani, ewe pepo, kamatwa, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa, chia. Napindua, napindua, napindua kiti chako, napindua utawala wako katika jina la Yesu. Na kama kuna mtu ambaye amekaa kwenye nafasi yako, unamjua kwa jina, andika jina lake, anza kupindua, anza kupindua, anza kupindua, anza kupindua utawala wake, mamlaka yake, nguvu yake, kwa jina la Yesu Kristo. Tunapindua, tunapindua kila maadui waliosimama mbele yetu, kila maadui wanaong'ang'ania viti vyetu, nafasi zetu. Wengine mnapigwa vita katika kazi, wengine mnapigwa vita kwenye maduka yenu, kwenye biashara zenu, kwenye kampuni zenu, wengine kwenye ofisi fulani unafanyia kazi, lakini umekuwa na maadui wanakutafuta, wanakuwinda, wanatamani anguko lako. Tunapindua viti vyao, napindua viti vyao. Reseke, naona nguvu ya ajabu inatembea, naona kuna mtu anafunguliwa, naona mapepo yanakamatwa, naona majini yanakamatwa, naona mizimu inakamatwa, naona uchawi unaungua, huo unaungua, huo unaungua, huo unaungua, huo unaungua. Hizo madhabahu zinateketea sasa, zinateketea kwa moto, zinateketea kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Viti vya kichawi na vipindua, na vipindua, na pindua, na pindua, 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 pindua. Hata kama uko mbali na hivyo vitu, pindua mikono yako, uko umeinua juu au umegusa kiti, pindua, pindua, sema na pindua, na pindua. Endelea kupindua kila ambavyo vitaki, pindua, pindua. Utaona nguvu ya Mungu inatembea, utaona mamlaka ya Mungu inatembea. Waliokamata jina lako, waliokamata nafasi yako, waliokamata heshima yako, waliokamata hatua zako, hao wanaanza kuachia, wanaanza kuachia. Tunapindua, tunapindua viti vya kichawi, napindua viti vya giza, viti vya kifamilia, viti vya machifu, viti vya kimalikia, viti vya kifalume, vya kipepo. Haya, pinduka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Natuma moto ulao kwa jina la Yesu. Madhabahu za magonjwa hizo zinapinduka, hizo zinapinduka. Resekete, natuma moto. I command fire, I command power, power in Jesus name. I command fire, moto kwa jina la Yesu. Ninaamuru moto, natuma nguvu ya moto itembee mahali hapo. Napindua, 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 pindua, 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 pindua hizo madhabahu zinazokamata uchumi. Wengine mmefungiwa, hamwezi kumalizia vitu vyenu. Una vitu vyako lakini havimaliziki. Unaanzisha hiki hakiishi, kila kikitaka kifike mwisho kinaharibika. Pindua hizo madhabahu, pindua hiyo roho ya giza, pindua hiyo madhabahu kwa jina la Yesu, pindua kwa jina la Yesu. Na pindua, na pindua, na pindua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya kupoteza, roho ya kuishiwa, roho ya kurudishwa nyuma, na pindua ndoto mbaya, pinduka kwa jina la Yesu. Achia mtu huyu kuanzia sasa. Anza sasa kuketisha vitu unavyovihitaji, anza kuketisha ushindi. Jiambie kwamba mimi ni mshindi. Anza kusema sasa mambo ambayo unataka yatokee katika ulimwengu wa roho. Utaenda kuona Mungu anatenda mambo ya ajabu. Kuna watu watafukuzwa nafasi zao fulani. Kuna watu utaona wengine wamekufa kabisa, utaona wengine wamepotea kabisa, utaona wengine wanashuka chini. Maana Mungu anataka kurejesha nafasi yako, anataka kurejeshea hatua yako, anataka kurejeshea mahali pako. Maana kuna watu wamekaa mahali pako. Mungu ananiambia kwamba anataka kurejeshe mahali pa nguvu zako za kiroho. Wengine ni watumishi wakubwa, mna nguvu kubwa za kiroho ndani, lakini nafasi zenu zimekaliwa na watu. Bwana anaenda kupindua, anaenda kupindua wenye kiburi, anaenda kukuketisha hapo. Pokea kwa imani, pokea kwa imani. Kama unaamini, unaamini katika Kristo, pokea na iwe kwako. Nenda kainuke sasa, nenda kaketi sasa, nenda kafanyikiwe sasa, ukamwone Bwana katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ninaamini kuna jambo kubwa Mungu anaenda kulitenda, na mwingine umeshaanza kutendewa. Mwingine nguvu imekukamata mpaka sasa, unasikia kuomba. Mwingine umesikia kizunguzungu, umesikia mwili unasisimuka, umeona kuna vitu vimekuachia. Utaenda kuona matokeo kama Bwana ishivyo. Utaenda kuona Mungu anavyotenda maajabu. Ikumbuke tarehe ya leo, ikumbuke siku ya leo, kumbuka maombi haya na uyarudie rudie, utaona Mungu akitenda mambo makubwa sana katika maisha yako. Ikiwa unasikia msukumo na amani, unaweza kuachilia sadaka yako kama mbegu kwa ajili ya maombi haya. Unasikia Mungu amekugusa, unasikia imani imeinuka, unaweza kuachilia sadaka yako ya imani, sadaka yako ya mbegu. Lengo ni kwa ajili ya kusapoti Injili mpaka Injili inakufikia na maombi yanakufikia. Ziko gharama, Na wako watu ambao Mungu ameweka neema ndani ya mioyo yao, wanaweza kusapoti Injili. Basi unaweza ukaachilia sadaka yako kwa namba inaonekana kwenye skrini yako. Namba zote mbili hizi zinapokea sadaka, namba za Tanzania na jina litatoka Godwin Ayubu Ndelwa. Mungu akubariki. YouTube channel andika Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au Maombi ni Dawa. Mungu akubariki, uwe na wakati.